Taarifa mpya leo ni juu ya Hamisa Mobetto kuwa mtoto wa Kinyarwanda. Hii hapa ni moja kati ya story ambayo imewashangaza wa TZA wengi sana. Kumbe Hamisa Unyarwanda humo ndani humo. Mamake mzazi pia ametuweka wazi, ametufahamisha kwa nini baada ya Hamisa Mobetto kwenda nchini Rwanda alimwambia umeenda kwenu na vitu vingine kibao, lakini pia anatusanua Hamisa Mobetto kuwa ni mtoto wa Kinyarwanda. Bwana bwana, inawezekana hii ni story ambayo umekutana nayo sana kwenye mitandao zetu za kijamii huko. Baada ya kupita Instagramoni kule umekutana sana na hii story, watu wakizungumza sana tu kwamba sasa kumbe Hamisa umekuwa mtoto wa Kinyarwanda since day uno huko na haujai kusema, ama ndo hupendi sana hayo masifa. Jamani, kujuze tu kwamba hii hapa najua huenda ni story ambayo umekutana nayo sana na imekuwa na kuchanganya ukijiuliza kivipi vipi. Yaani unaona tu Hamisa Nyarwanda, Hamisa Rwanda fresh kutokea Rwanda. Najua niko na wanangu kibao ambao mnaitizama hii hapa Hot Chamber, lakini pia kutokea +254 Kenya kwa ndugu zangu pale kabisa ukweni kitambo. Najua pia mnaitizama Hot Chamber kutokea UG Uganda fresh ile kinoma noma. Mimi na enjoy kwa kile ambacho mnakifanya, mnaniandikia sana jumbe zenu. I'm happy kwa hicho ambacho mnakifanya. Kutokea Tanzania, Dar es Salaam TZA, Roxy Mwanza, K-Town Kigoma, Green City Mbeya, bila kusahau na mikoa mingine yote, Tanga kule, Moro Town, mji Kasala Bahari. Niko na wanangu kibao na mmekuwa mnanijuza kwa kuniandikia jumbe zenu hapo chini. Mimi nafurahi kinoma kwa kile ambacho nyinyi mnakifanya. In short ni kwamba mambo yasiwe mengi, tujuzane ili siku iweze kwenda poa pia. Hii hapa ni moja kati ya story ambayo imekuwa inawashangaza watu wengi sana juu ya kile ambacho amekuwa anakifanya Hamisa Mobetto. By the way, pia nikuulize swali, maybe ukimtizama Hamisa hivi, yani ukimtizama tizama hivi, unahisi kuna Unyarwanda fulani hivi kwenye face yake? Maybe wewe pia ni moja kati ya washikaji ambao wanazijua sana zile faces za watoto wa Kinyarwanda. Yani hebu muangalie vizuri Hamisa afu chukua zile toto za Kinyarwanda, maybe pua, komwe face fulani hivi, vyovyote ambavyo unaaminia unaweza ukaniambia pia kama unahisi wana relate hivi. Wanangu kutokea Oman sijawasahau bwana. Da, wanangu mmekuwa mnaniandikia majumbe kinoma noma. Nafurahi kwa kile ambacho mnakifanya. Pia niko na mwanangu mwingine kutokea UK, United States of America kule. Amekuwa pia ananijuza hapo chini kwamba mimi naitizama Hot Chamber kutokea UK huku, au vipi bwana, United Kingdom. Sawa, bwana, endeleeni kufanya hivyo. Mimi nafurahi kinoma noma. Kuna yule mwanangu pia anasemaga mimi nimekuwa wa kwanza nipate like kibao. Simsahau basi, mpeni malaiki yake pale ambapo anakuwa wa kwanza kwa comment, au vipi bwana? Nafikiri inakuwa inapendeza. Nyinyi ni familia yangu ile kinoma noma kuliko vile ambavyo nyinyi mnafikiria. Basi bwana, kama unamwangalia vizuri Hamisa utakuwa unakubaliana na mimi pia kama kuna kijinyurwa Nyarwanda fulani hivi kifesi kipo kwenye uso wake ukimtizama vizuri, unaona kabisa kwamba huyu inawezekana kweli bwana Mobetto stylish au vipi? Hii huwa ina tuvutia sana. Sasa jana bi mkubwa alikuwa ameenda zake Hamisa, jamani, sio bi mkubwa tena. Hamisa alikuwa ameenda zake Rwanda, ambapo tunajua alikuwa jaji kule kwenye mashindano ya fashion, na yeye mwenyewe amekuwa ni mtu wa mitindo kitambo tu na vitu vingine kama hivyo hapo. So aliweza kuitwa kuwa kama jaji kwa ajili ya sherehe ambazo zilikuwa zinafanyika za mitindo na vitu vingine kibao. Hiki ndio kilimpeleka Hamisa kule Rwanda. Ilikuwa sio bata kama ambavyo tulikuwa tunafahamu, lakini baadaye zaidi tukaona pale chini bi mkubwa wake ametujuza kwamba Hamisa bwana, kumbe Rwanda ni kwao, na hii tumekuwa tunaifahamu kitambo, lakini tulikuwa tunasubiri ile confirmation kutoka kwa mtu wa karibu, lakini kwa sababu bi mkubwa ndo katusanua, so Hamisa bwana fahamu kwamba hata Rwanda ni nyumbani kwao. Tunashukuru kuwafahamu pia ndugu zetu kutokea Rwanda kwamba kumbe nyinyi na TZA Hamisa ametuconnect fresh, tumekuwa ndugu fulani hivi wa kwenda. So kama nikitaka ku drop Rwanda, msinisumbue sana mambo ya passport, visa na vitu vingine, sijui vitu gani jamani, makorokoro kibao. Hapo ni nyumbani, yani mimi nikifika hapo nipite tu pale getini. Mimi naambia tunakuja kwa ndugu zangu huku kwa kina Hamisa, nipite fresh tu. Basi bwana bi mkubwa ametujuza, yeye anasema Hamisa Mobetto Kuna bibi yake, yani bibi yake na mamake Hamisa Mobetto ni Mnyarwanda. Kwa hiyo mamake Hamisa Mobetto chimbuko lake yeye ni Mnyarwanda, ila babake Hamisa yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Kwa hivyo Hamisa ni mtu ambaye amechanganya Unyarwanda na UTZA, yani Unyarwanda na Utanzania, kwa sababu tayari mama yake ameshasema kwamba bibi yake mama yake yeye yuko huko Rwanda. Kwa maana hii ni kwamba mama yake na mama yake Hamisa Mobetto yeye ni mtu ambaye ametokea Rwanda. Kwa hivyo Hamisa Mobetto bibi zake wa upande wa mama yake wako Rwanda. Kwa hiyo kule ni nyumbani kwao. Tusema ametunyima uhondo kwa sababu hajakutana na bibi zake. Tulitakiwa tuwaone picha picha nyingi tujue bibi zetu wanafananaje, au bi mkubwa katupiga na kitu kizito. Hiyo ilikuwa fresh pia kama angeweza kuifanya Hamisa Mobetto stylish na ingevutia ile kinoma noma. Sawa, andika ujumbe wako hapo chini sahihi hapa kuja Hot Chamber. Mimi ndio enjoy kinoma kwa kile ambacho utakifanya. Naitwa Samba, see you next time.